Dozen Selection.
Sana hii nyimbo. Nimelia sana.
AliKiba ndugu yangu, mwanangu, saibangu, rafiki yangu, nimeipenda nyimbo yako, imenigusa sana. Na imani baba fundisho hata watu wengine, imenigusa sana katika nafsi yangu. Endelea, Mwenyezi Mungu akupe power, akucholee nuksi bara. Mziki wako endelee kama mziki wako, funga buti, kaza buti, achana na Uswahili. Mungu ndio peke yake anabakia Mungu, wengine wote siwasikilize. Endelea na mziki. AliKiba, Mungu akubariki sana.
Oh yeah, hii ni video clip ambayo inazunguka sana kwenye mitandao sasa hivi ya mzee Abduli huyu bana, na watu wengi wameshtushwa kuona akijihusisha moja kwa moja nawe na kulitaja hili jina la AliKiba. Mwanzoni hatukuwahi kuona hii, na wewe ndio unaiona hapa mara ya kwanza, sio?
Bila shaka kutakuwa na sababu.
Ehe, hii kwako inakupa tafsiri gani?
Mimi nitakwambia kitu kimoja.
Naam.
Huyo mzee ananijua mimi makuzi yangu yote kama mtoto wake tu.
How?
Ni mtu wa hudi yetu moja kule Kariakoo.
Okay.
Unajua sisi watu wa Kariakoo tunajuana wote na heshima bado iko pale pale.
Sure.
Kwa hivyo nadhani labda amefikiria ameweza kunifikiria mimi siku ya leo. Kama amefanya leo hata sijui, lakini labda kuna kitu kimemuuma. Au kuna nyimbo, unajua nyimbo ina maana nyingi kama nilivyokuambia.
Yeah.
Sisi ni binadamu, kuna makosa tunatenda bila kujua, na muda mwingine ni kutokana tu na mapungufu yetu tuliokuwa nayo. Kwa hiyo anyone can be infidel.
Yeah, sure. Ali, shukran sana bana, kuache uendelee na shughuli nyingine.